Samuel Shafiishuna Daniel Nujoma, maarufu kama Dr. Sam Nujoma, alikuwa mwanaharakati wa kupigania ubaguzi wa rangi na mwanasiasa ambaye aliwahi kuongoza mihula mitatu kama rais wa kwanza wa Namibia mnamo mwaka 1990 hadi 2005 baada ya kupata uhuru kutoka kwa utawala wa ukoloni wa Afrika Kusini. Nujoma alipata elimu ya kisiasa kwa msaada wa Umoja wa Kisoviet na ndio maana alikuja na nadharia ya kisocialist. Nujoma alizaliwa tarehe 12 Mei mnamo mwaka 1929 katika kijiji kidogo karibu na Etunda katika eneo la Owamboland, wakati huo chini ya utawala wa kikoloni wa Ujerumani. Baada ya kukamilisha elimu ya msingi, Nujoma alihamia mjini Windhoek, mji mkuu wa Namibia, na alianza kufanya kazi kama mfanyakazi kibarua. Hii ilimpa fursa ya kukutana na wafanyakazi wenzake na viongozi wa kisiasa ambao walimhamasisha kujihusisha zaidi katika harakati za ukombozi. Katika miaka ya 1950, Nujoma alijiunga na Ligi ya Vijana wa Namibia OYGN na kushiriki katika shughuli za kisiasa na maandamano ya kupinga utawala wa kikoloni wa Afrika Kusini. Alikuwa mwanachama mwanzilishi wa shirika la watu wa Namibia SWANU mwaka 1959, chama cha kwanza cha kitaifa cha kisiasa kilichotetea uhuru wa Namibia. Nujoma alikuwa mwanachama mwanzilishi na rais wa kwanza wa Jumuiya ya Watu Kusini Magharibi mwa Afrika Kusini SWAPO mnamo mwaka 1960. Kabla ya hapo, SWAPO ilikuwa inajulikana kama Shirika la Watu wa Ovambo, kwa kifupi OPO. Nujoma aliongoza SWAPO wakati wa vita vya uhuru wa Namibia ambavyo vilidumu kutoka mwaka 1966 hadi 1989. Alianzisha jeshi la watu wa ukombozi wa Namibia PLAN mnamo mwaka 1962, akizindua vita dhidi ya serikali ya kibaguzi ya Afrika Kusini mnamo Agosti 1966 huko Omugulugwombashe, akianza baada ya Umoja wa Mataifa kuondoa agizo la Afrika Kusini kudhibiti eneo hilo. Kupitia uongozi wake, SWAPO iliendeleza vita vya msituni dhidi ya utawala wa kikoloni wa Afrika Kusini na ulifanya jitihada za kidiplomasia kupata uhuru kwa Namibia. Katika miaka ya 1960, Nujoma alisafiri kwenda mataifa ya Ulaya, Afrika na Mashariki ya Kati, akiongoza harakati za ukombozi za Namibia. Mwaka 1990 Namibia ilipata uhuru wake kufuatia mazungumzo ya amani na serikali ya Afrika Kusini na uchaguzi wa kidemokrasia. Nujoma alishinda uchaguzi huo na kuwa rais wa kwanza wa Namibia. Samuel Shafiishuna Daniel Nujoma, maarufu kama Dr. Sam Nujoma, mmoja wa viongozi mashuhuri wa harakati za ukombozi barani Afrika, amefariki dunia Februari 8, 2025 akiwa na umri wa miaka 95. Rais wa sasa wa Namibia, Dr. Nangolo Mbumba, ametangaza kifo chake akieleza kuwa kilitokana na maradhi yaliyokuwa yakimkabili baada ya kulazwa hospitalini kwa wiki tatu. Katika harakati zake za ukombozi, Sam Nujoma alipata msaada mkubwa kutoka Tanzania, hususan kupitia uongozi wa baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Tanzania ilikuwa miongoni mwa mataifa ya kwanza kuitambua SWAPO kama chama halali cha ukombozi na kutoa hifadhi kwa wapiganaji wake. Tanzania ilitoa mafunzo ya kijeshi kwa wapiganaji wa SWAPO kupitia kambi kama Kongwa na Mgagao, ambapo wapiganaji walifundishwa mbinu za kivita. Pia Mwalimu Nyerere alimsaidia Nujoma kupata msaada wa kimataifa kwa kutumia jukwaa la kidiplomasia kuishinikiza jumuiya ya kimataifa kuitambua Namibia kama taifa linalostahili uhuru. Kutambua mchango wake, Tanzania iliipa moja barabara zake kuu jijini Dar es Salaam jina la Sam Nujoma, ikiwa ni ishara ya heshima kwa urafiki wa kihistoria kati ya Tanzania na Namibia. Urithi wa Nujoma katika harakati za ukombozi wa Afrika utaendelea kukumbukwa kwa mchango wake mkubwa katika kupigania uhuru wa taifa lake na mshikamano aliojenga na mataifa mengine ya bara la Afrika.